Yes, mambo vipi mtazamaji wa Top 10 TV na Sport Point. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari zote za kimichezo, lakini kubwa ni juu ya kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Murtaza Ali Mangungu juu ya wale mashabiki ambao wanavaa jezi za Simba lakini wanasifia upande wa pili. Mchome Mapovu, umemsikia Murtaza Ali Mangungu?
Yaani sio kumsikia, nimemuelewa. Yaani pale walishindwa tu kutaja neno Mchome.
Mbona kama mnajishtukia?
Oya, oya lile dongo, afu jemedali amekaza. Mnawafanya nini? Kuna wengine wamefungwa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi
Ndio.
nachoshukuru, mimi sio miongoni mwa hao mashabiki.
Okay.
Mikakati iliyoandaliwa ni kuwadhibiti mashabiki wanaofanya fujo viwanjani. Mimi nimwambie tu ukweli mwenyekiti, hizo hisia za kuhisi kwamba hao sio mashabiki wa Simba aziondoe. Wale ni mashabiki wa Simba.
Sasa kama ni mashabiki wa Simba Mchome, kwa nini sasa mnahisiwa vibaya?
Yaani brother, kwenye mpira wa Tanzania huwezi kuwa shabiki wa Yanga ukavaa jezi ya Simba, wala ukawa shabiki wa Simba ukavaa jezi ya Yanga. Ni ngumu. Mashabiki wa Simba wana huo mwendelezo wa kufanya vurugu viwanjani. Ameulizwa hilo swali akakwepa akasema ilikuwa zamani wamepewa elimu. Lakini pia angalia kipindi wanafanya vurugu ni wakati Simba imepata matokeo gani? Umeelewa? Je, hadi wale wanafanya vurugu Simba iko kwenye situation gani? Ni situation ya furaha au ni situation ya hasira? Umeelewa? Alafu kitu cha pili, kuna njia za kuwanyamazisha watu. Mimi niwape njia sahihi. Shabiki ambaye anaisema timu vibaya kama walivyosema kwenye media, hajamwanzishwi kwa kupelekwa mahakamani, kuwatumia watu wa kumpiga wala wa kuwatisha. Shabiki kama huyo ananyamazishwa kwa timu kushinda. Tunaelewana ndugu yangu?
Hapo nakuelewa.
Wewe ingia uwanjani, mjibu kwa vitendo.
Sawa sawa.
Mimi waga navaa jezi ya Simba, nasema leo tunaenda kwenye dabi, tunafungwa na Yanga, Yanga ana kikosi bora kuliko Simba na tunafungwa kweli.
Na kile ukisema inatokea.
Umeelewa? Sasa wewe haya shabiki kama huyu unamchukua unampeleka mahakamani, ajibu nini?
Na utawafunga wangapi?
Utawafunga wangapi?
Sawa sawa.
Utawashtaki wangapi? Njia pekee ya kusolve hili tatizo ni wewe kutoka na kusema jamani, haya leo tumemkanda Yanga goli 4.
Mnasemaje?
Mnasemaje? Jamani, leo Simba tumekuwa mabingwa wa NBC.
Kweli.
Unasemaje Mchome? Alafu msikie Mchome atatoka atasema kwa kweli tumeshinda lakini timu imecheza vibaya. Haiwezekani kaka.
Mchome, kauli kama hii unahisi inaashiria nini?
Kwanza wanaofanya hizi kazi za kufikisha ujumbe kwenye klabu ni wapongeze. Ujumbe wao unafika. Yaani ukiona hadi kiongozi anatoka anazungumza, ujumbe umefika.
Ujumbe.
Na sisi tunachotaka ni ujumbe ufike, timu ifanye vizuri. Furaha ya shabiki sio kula. Furaha ya shabiki apokei mshahara. Shabiki apokei posho. Umeelewa? Shabiki hana ruzuku yoyote ya timu. Shabiki furaha yake ni timu ishinde makombe.
Shashinda tunavua shati kidedea.
Shabiki wa Simba furaha yake ni kumfunga Yanga. So wewe Yanga amekufunga mara 6 mfululizo. Utapiga utasema wangapi?
Sawa sawa.
Alafu usiwaaminishe wa Tanzania kwamba wanaofanya fujo sio ndo wao wao. Watu wamechoka.
Kwamba wanaofanya vurugu zote sio mashabiki wa Simba.
Ni mashabiki. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani kinachoendelea ni nini? Angalia kwanza mazingira.
Sawa sawa.
Yaani cha kwanza angalia hizi vurugu zinatokea kwenye mazingira gani?
Gani?
Umeelewa? Inawezekana sababu isiwepo ya msingi. Angalia mazingira kwanza. Je, haya mazingira kweli yanaruhusu watu kufanya vurugu? Kuna siku Simba ameshinda mtu goli 5, goli 4, mtu akatoka anafanya vurugu.
Hapana.
Ushawahi kuiona hiyo?
Amempiga mtu goli 7.
Goli 7.
Watu walikuwa kidedea.
Mbona tulimkanda Oloya hapa chuma 7, kuna shabiki alingoa viti.
Hapana.
Sasa wasajili vizuri, timu ishinde, ushindi ambao magoli hayaamuliwi kwa kanuni.
Unamaanisha nini?
Si goli la Soa linaamuliwa kwa kanuni. Hatutaki haya mambo. Mshike mtu, chapa,
Chapa. Piga hata goli 5.
piga goli 5 afu muone Mchome anashika kipaza anasema Simba mbovu. Taongea nini?
Taipongeza.
Kweli.
Mimi Simba wewe mimi nishawaambia hivi, nataka nione Simba kwenye timu tatu.
Bora Afrika.
Cheza na Yanga babue. Cheza na Singida babua kihalali. Yaani ukiangalia mechi yaani hadi Singida anasema akihojiwa asema kiukweli tumefungwa na nadhani vijana wetu wamezidiwa mbinu, nadhani tuwafanyia mazoezi.
Sema tumenyanyasa.
So Singida anafungwa, afisa habari anatoka anasema mechi ijayo kama tupati refa kueleweka hatuchezi. Wewe ile Singida ukuona kabisa ile mechi ya nani ya FA walisusa. Wakasema tunataka marefa wanaoeleweka, kama mkitotea marefa hawa hivi hatuchezi. Akaenda Arajiga, Simba tujafungwa.
Na mmefungwa.
Sasa
Na mmefungwa magoli.
hayo mambo mimi ndo sihataki.
Magoli ya kideoni yaeleweke.
Weka, umeelewa? Yaani Simba imfunge Azam, babua babua, ichape kweli kweli ya Azam, ichape Singida, ichape Yanga, alafu umuone Mchome atatoka anaongea nini.
Chapa kweli kweli. Dade. Utapongeza.
Lakini ukicheza na Azam sare, ukimfunga Singida una refa kesho hana kazi huyu. Na kweli kesho hana kazi.
Anafungiwa.
Alafu wewe unatoka mimi ushindi kama huo, nitoke napongeza, nipongeze nini? Sema bahati nzuri ile kesi mimi hainihusu.
Mbona unaijibu?
Mimi hizo tuhuma za mwenyekiti mimi simo.
Kuna watu
Mwenyekiti Mangungu ashatoa kabisa maelekezo. Sio kwamba ukiwa mwanachama wa Simba ukifanya kesi za criminal hukumiwi.
Unahukumiwa.
Wale waliofungiwa walikuwa wanatishia amani. Usiwe criminal shabiki, toa maoni yako kistaarabu. Mbona mimi sitoki jasho na maoni yanafika? Eti mwenyekiti anasema, wengine wanasema tunatembea kwa miguu. Kosa letu nini? Simba ni klabu kubwa. Kwa nini mwenyekiti uende uwanjani kwa mguu?
Ha?
Kusema hivyo kosa.
Mwenyekiti bwana anatembea kwa miguu.
Mwenyekiti aliingia uwanjani ile mechi ya mwisho ya kafu ile ya Singizini hapa, ametembea kwa mguu.
Akitokea
Mimi video nilizoziona anakatisha uwanjani anaingia kwa mguu. Sijui gari aliipakia wapi. Sasa vitu kama vile havifai. Wewe mwenyekiti wa Simba ingia pale uwanjani na msafara. Kama rais, kama mwenyekiti wa Simba.
Simba namba 5.
Afrika, afu mwenyekiti wake anaingia, zile video zinaenda viral. Kwa sisi tukilalamika mwenyekiti sio kwa ubaya.
Mwenyekiti wa Al Ahly alianza katangaza.
Mwenyekiti wa Al Ahly huwezi kumuona anaingia uwanjani kwa mguu. Sasa kosa letu liko wapi mwenyekiti bana?
Hatua kali zinaenda kuchukuliwa mtu.
Amna. Amna. Hiyo nasema ni kelele za mbu nje ya neti. Kelele za mbu nje ya neti.
Amchome yako tata hiyo.
Sasa wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yaani unaenda kumshtaki shabiki kwa kosa gani? Shabiki anatoa maoni wakati gani? Maoni anayotoa yapo yapo.
Nasema nyinyi kazi yenu ni kuiponda timu yenu mkiwa mmevaa jezi ya Simba.
Sasa kama ningoja nikwambie kitu kimoja. Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Kwa hiyo sio lazima kila mtu kuwa mwanachama, sio lazima. Yanga ana wanachama 100,000, lakini timu ya Yanga ina washabiki wangapi?
Wengi.
Zaidi ya milioni 20 sijui. Lakini wanachama ni 100,000, hao wengine ni wakina nani? Kwa mwanachama sio lazima, wengine si mashabiki. Yanga akienda mikoani hajazi uwanja.
Anajaza.
Akienda Morogoro, akienda Tanga, akienda Tabora, akienda Moshi hajazi uwanja.
Anajaza.
Je, wale wote wanaoingia pale ni wanachama?
Hapana.
Si mashabiki wanaochangia kipato. Wewe sio lazima mtu kuwa mwanachama. Wewe kama unataka mashabiki wasiongee, timu ishinde na ishinde kihalali. Sio ubaya ubwela.
Kuna ushindi wa ubaya kuna ushindi wa alama.
Ubaya ubwela. Wewe si msemaji anasema mwaka huu atalia sana.
Semaji anaona mbali.
Anaona mbali.
Anajua kabisa.
Mwenyekiti usitishe, sio vizuri.
Sasa mwenyekiti, kwani yeye ametoa mtazamo wake Mchome?
Sasa kwani mbona si mtazamo wake tumeupokea?
Mmejiandaaje
Na nini?
juu ya kauli yake?
Si ya kawaida tu ile. Mwenyekiti alichokizungumza ni kitu kizuri. Kwamba maoni tunayoyatoa wanayapokea.
Kweli.
Sasa hapo hamna kesi.
Hamna.
Kesi
Kwa hiyo issue ni nyeupe kabisa.
aishu nyeupe.
Mchome anachukulia poa.
Hamna. Sasa hata ukimfunga leo Mchome, timu ikifungwa atatoka mwingine tena atasema.
Sema yes.
Haya, umemfunga leo labda Sam Simba, atatoka mwingine ataongea.
Yeah.
Kama mimi ingekuwa mimi, wewe kama unaona mtu anakuharibia labda la upate usingizi, tunamuita mezani mnaongea. Kaa naye mezani. Kaa naye mezani. Bana wewe shida nini?
Bwana bila.
Saa nyingine wengine wanalalamika wana njaa. Mwenyekiti, wengine wana njaa. Sio wote wana kazi kama Mchome, wengine wana njaa mashabiki.
Ukiwa unamaanisha
Wengine mashabiki wanalalamika njaa. Sasa mtu ajala, timu inafungwa, atakuacha salama kiongozi.
atadili na wewe.
Baba dili na wewe, wengine wana njaa. Mwite kaa naye mezani bana, vipi bana, mimi kiongozi bana. Mimi bana timu inafasa, sikiliza, umekula hujala, kula kwanza.
Sawa sawa.
Mambo yanakuwa mazuri. Lakini kustishia mahakamani, sisi tutamfunga, sio hapo tu wenye hisia. Huku mtaani kuna watu wana hisia zaidi yao.
Kweli. Na mambo bado hayaendi na ila mnapiga moyo kona.
Tunakaza tu mambo yaende.
Sasa Mchome, kutokana na kile ambacho amekizungumza mwenyekiti, comments zimekuwa ni nyingi sana. Kauli yake wengi wanaitafsiri kwamba amepaniki na tarehe 30 watu wanaenda kwenye mkutano mkuu, pengine anajiandaa, ndo anaanza kuweka kinga juu ya mkutano mkuu wa wanachama.
Kwanza ule mkutano kwangu mimi, unajua mwanachama ili uwe mwanachama lazima ulipie kadi za wanachama.
Yeah.
Umeelewa? Huwezi kuwa mwanachama ulipii kadi eti ukasema wewe ni mwanachama, sio mwanachama hai. Ule mkutano